Haleluya, wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya kwa upendeleo wake ambao hauna mipaka wala hauna majuto wala hauna kipimo chochote katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yuko upande wetu na tena ni msaidizi wetu kila wakati. Tunamshukuru sana kwa kutuamsha salama, si kwamba sisi ni wema, ila ni upendeleo wake tu. Kuna ambao mimi huwa nasema wako ICU, lakini kuna ambao pia wanapitia vipindi vigumu, hawakutegemea kwamba wangeweza kuamka asubuhi ya leo. Wako kwenye vita, wengine wamejificha kwenye maandaki, lakini wengine wanaugulia maumivu makubwa sana na hawakutegemea kwamba wangeweza kuona asubuhi ya leo, lakini kwa neema wameweza kuona. Hawana budi kusema asante, na sisi pia tuna budi kumwambia Mungu asante tena alfajiri ya leo. Leo tutakwenda kuomba kwa habari ya mwezi wa 8, na tutakwenda kuomba kumwambia Mungu, ruhusu mtembeleo mpya utakaobadilisha maisha yangu. Mungu, ruhusu mtembeleo mpya utakaobadilisha maisha yangu. Isaya sura ile ya 43 na mstari ule wa 19. Neno la Mungu linasema, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Tunapokwenda kuomba, tumwamini Mungu kwamba yeye ni Mungu anayeweza kuruhusu mtembeleo mpya utakaobadilisha maisha yetu. Mtembeleo mpya utakaobadilisha historia zetu. Mtembeleo mpya utakaoweza kufuta historia ya kale iliyobebeshwa, iliyoshikamanishwa, iwe historia mbaya kwenye maisha yetu. Mungu anaweza kuifuta na kaanza historia mpya tena katika maisha yetu. Kwa hiyo alfajiri ya leo tunapokwenda kuomba, tuombe kwa imani. Tuombe tukimtazama Bwana na kumwamini kwamba yeye ni Mungu anayeweza kubadilisha historia za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa pamoja twende tukasali. Baba yetu wa mbinguni, wanao tuko mbele zako tena alfajiri ya leo. Tunatambua nafasi yako kwetu kwamba ni Baba na sisi ni watoto wako kwa neema na kwa ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo ulivyohusika usiku mzima kutulinda, kututunza na kutufanya tena tuwe hai kwa ajili ya siku ya leo. Umetufanya tuone nuru ya asubuhi na umetufanya tena tuone siku nyingine ya leo, na umetufanya tena tuone mwezi wa 8, na umetufanya tena tuendelee kuwa ndani ya mwezi wa 8 kwa sababu ya neema yako. Tunakushukuru sana, tunakubariki, tunakutukuza katika maisha yetu. E Mungu wa majeshi, ninasimama mbele zako nikiamini kwamba wewe ni Mungu unaweza kubadili majira ya kale kuwa mapya. Naomba e Bwana ukabadilishe majira ya kale kuwa mapya katika maisha yetu mwezi huu wa 8. Ninatambua wewe ni Mungu unayeweza kubadilisha nyakati za kale kuwa nyakati mpya. Ninaomba badilisha nyakati za kale zilizoshikamanishwa na maisha yetu kuwa nyakati mpya mwezi huu wa 8 kwa jina la Yesu Kristo. Natambua wewe ni Mungu unayeweza kufanya njia mpya hata jangwani na mito ya maji nyikani. Naomba ubadilishe njia jangwani, naomba ubadilishe njia nyikani mwezi wa 8, na ukafanye njia isiyokuwa ya nyika nitakayoipitia hata niweze kufikia kule uliko kukusudia. Natambua njia ya nyika ina changamoto. Natambua njia ya nyika ina changamoto. Natambua njia ya nyika, e Bwana, ina changamoto. Natambua njia ya jangwa ina mikiki mikiki. Natambua njia ya jangwa ina ukame, ukame wa mapito, ukame wa dhiki, ukame wa njaa. Ninaomba ubadilishe njia nyikani mwezi wa 8. Naomba ubadilishe Bwana njia jangwani mwezi wa 8, na utengeneze njia mpya tutakayoiendea kwa ushindi mwezi wa 8 katika jina la Yesu Kristo. Natambua wewe ni Mungu unayeweza kufanya njia ngumu kuwa nyepesi kwenye maisha yetu. Naomba e Bwana, mwezi wa 8 ubadilishe njia ngumu na utengeneze njia nyepesi tutakayoiendea mwezi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo. Kila njia ngumu ambayo yamkini tulianza nao toka mwezi wa kwanza mpaka kufika mwezi wa 8, ibadilishe Mungu, ibadilishe Bwana. Tunajua kwamba unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Tunatambua kwamba unaweza kufanya mambo yote na mipango yako haiwezi kuzuilika kwetu. E Mungu, ninaomba ubadilishe njia ngumu na utengeneze njia nyepesi. Yamkini kuna mambo magumu niliyaona, yamkini kuna mambo magumu tuliyaona mwezi wa 8, yamkini kuna mambo magumu tumeanza kuyaona, yamkini kuna mambo magumu tumeanza kuyaona toka mwezi wa kwanza mpaka kufika ule mwezi wa 7. Mwezi wa 8, Mungu fanya njia kuwa nyepesi, tuanze kuona mfumo mpya wa njia mpya ukitengenezwa katika hatima za maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Natambua wewe ni Mungu unaweza kubadilisha ya kale kuwa mapya katika maisha yetu. Na kuomba Baba, mtembeleo wako mpya utakaobadilisha ya kale kuwa mapya mwezi wa 8 katika jina la Yesu, na uyatenge yale mambo ya kale mwezi wa 8, uyatenge na maisha yetu, uyazimishe kabisa. Yamkini ni mambo ya kale katika kushindwa, yamkini ni mambo ya kale katika kukata tamaa, yamkini ni mambo ya kale katika machozi na kilio, yamkini ni mambo ya kale katika huzuni na kuhuzunishwa. E Mungu, yamkini ni mambo ya kale katika kutengwa, yamkini ni mambo ya kale katika kufuatiliwa na adui zetu, yamkini ni mambo ya kale katika magonjwa. E Mungu, naomba ukabadilishe yale mambo ya kale kuwa mambo mapya katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, na ukaufanye mwezi wa 8 kuwa mwezi wa maisha mapya katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. E Baba wa mbinguni, haijalishi kuna maisha gani ambayo niliyapitia toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 7 yakaninyima furaha, yakatukosesha furaha, yakatunyima amani, yakatukosesha amani, yakatunyima kicheko, yakatukosesha kicheko. Ruhusu sasa mtembeleo mpya utakaobadilisha yale ninayoyaona kwamba yanakosesha amani, yanakosesha furaha, yanakosesha kicheko, ukayabadilishe Mungu sasa yakalete furaha, yakalete kicheko, yakalete amani mwezi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, haijalishi naona nini kwenye maisha, haijalishi tunaona nini kwenye maisha kinachofananisha na yale ambayo tuliyaona toka mwaka juzi. Yamkini Bwana ni maisha ya kukosa, ni maisha ya kutokupata. Ninaomba Mungu ruhusu mtembeleo mpya utakaobadilisha kule kukosa kuwe kupata katika maisha yetu mwezi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi Mungu Tumesikia nini kwenye maisha yetu yaliyotuhuzunisha, yaliyotusikitisha, yakatutazamisha kwamba hatuwezi kuifikia kesho yetu bora, na tukatembea katika uchungu, na tukatembea katika huzuni, tukahuzunishwa kweli kweli. E Mungu uwezaye kubadilisha mtembeleo mpya, badilisha Bwana, badilisha Jehova yale niliyoyasikia kuwa mapya kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tutembee katika mtembeleo wa furaha, tutembee katika mtembeleo wa kufanikiwa katika maisha ya kiroho na katika maisha ya kimwili. Yamkini kuna viapo vilivyoapizwa na watu, vilivyoapizwa na watesi, vilivyoapizwa Bwana na miungu, na wengine wanaojulikana na wengine wasiojulikana, lakini ni maadui. Yamkini tulisikia, yamkini hatukusikia. Kila kilichotamkwa hakitasimamia mwezi wa 8 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mabaya yaliyotamkwa, mabaya yaliyotamkwa nikayasikia, mabaya yaliyotamkwa sikuyasikia, hayatasimamia mwezi wa 8, hayataongoza mwezi wa 8, hayataongoza maisha yetu, maendeleo yetu, hatima zetu, mipango yetu, mikakati yetu, ajenda zetu, fursa zetu, vibali vyetu kwa jina la Yesu, uchumi wetu, maendeleo yetu, kazi zetu, vipawa vyetu, karama kwa jina la Yesu, hata imani kwa jina la Yesu. Tuliyoyasikia tutabaki kuyasikia na yataongoza maisha yetu mwezi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo. Waliopanga kuturudisha nyuma toka mwezi Januari, mwezi wa 8, hawataturudisha nyuma, hawataturudisha nyuma, hawataturudisha nyuma. Waliopanga kutufadhaisha hawatatufadhaisha, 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 hawatatufadhaisha kwa jina la Yesu. Maana Bwana unao mwanzo mpya uliotangaza kwetu mwezi wa 8, na huo mwanzo mpya ndio utakaosimamia mwezi wa 8 na maisha yetu halisi mwezi wa 8. Baba, haijalishi yamkini kuna jambo nimesema kwenye maisha yangu ambalo hilo ni sababu ya kushindwa. Kama nilitamka jambo lolote toka mwezi wa kwanza, Baba, ninalifuta kwa damu yako. Hilo lilotamkwa linalonifanya nisifaulu, natangaza mwezi wa 8 mwanzo mpya. Kila nilichokitamka cha kuto kufaulu kwangu, kila tulichokitamka cha kuto kufaulu kwetu, ninakifuta kwa damu ya Yesu, ninakifuta kwa damu ya Yesu, ninakifuta kwa damu ya Yesu. Acha mtembeleo mpya utakaobadilisha yale Bwana niliyojitamkia, niliyojinenea, niliyojiwazia, yawe mabaya, ninayafuta leo, na kama ni mazuri, mtembeleo mpya ukayaongoze hayo mazuri mwezi wa 8. E Mungu, kwa ajili ya kufanikisha mambo mema kwenye maisha yetu. E Baba, haijalishi kuna nini nimefanya kwenye maisha, kuna nini nilichofanya kwenye maisha, kuna nini Bwana huyu amefanya kwenye maisha ambacho yamkini anaona kwamba ni matokeo yasiyokuwa na maendeleo bora. Mungu, ruhusu mtembeleo mpya utakaobadilisha yale yasiyofaa yawe yanafaa katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, haijalishi tulitamkiwa kwamba hatutakuwa na maendeleo, natangaza tutakuwa na maendeleo, tena si maendeleo madogo, ni maendeleo bora, ni maendeleo bora, ni maendeleo bora, roho ya maendeleo bora. Kaa nasi mwezi wa 8 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, haijalishi tulisikia nini, Na haijalishi tukashindwa kufikia nini, yamkini ni malengo sahihi Bwana kwenye maisha ambao tulitamani kuyafikia malengo, lakini tukashindwa kuyafikia malengo kwa sababu yale ambayo yalituhuzunisha yalifanya tusifikie yale malengo yetu. Leo Bwana, ruhusu mtembeleo mpya utakaobadilisha yale malengo ambayo hatujayafikia kwenye maisha yetu mwezi wa 8, tuweze kuyafikia hayo malengo na tufanye zaidi kwa ukubwa katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, yamkini nimekwisha kufikia malengo sahihi na yamkini nimekwisha fanikiwa, lakini mwezi wa 8 naomba uruhusu mtembeleo mpya utakaobadilisha kule kufanikiwa nilikofanikiwa na uniletee mtembeleo mpya utakaonifanya kufanikiwa zaidi na kufikia malengo makubwa zaidi ya yale niliyoyafanya katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi nimefanya mazuri kwenye maisha yangu kiasi gani, naomba uruhusu mtembeleo mpya utakaobadilisha yale mazuri niliyoyafanya, tuliyoyafanya kwenye maisha, ili tuweze kufanya vizuri zaidi na kwa ubora zaidi kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya manufaa yetu, kwa ajili ya manufaa ya taifa, kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba, haijalishi hatujafanikiwa kwenye maisha, ruhusu mtembeleo mpya utakaobadilisha kutokufanikiwa kwetu, ili tufanikiwe zaidi, zaidi, zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Haijalishi Bwana watu walishindwa kutuheshimu kwa sababu ya kutokufanikiwa. Majira haya ya mwezi wa 8, ruhusu Bwana mafanikio mapya kuja katika maisha yetu, ili Mungu utupeleke katika viwango vya kuheshimika katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninatangaza mtembeleo mpya utakaobadilisha maisha yetu mwezi wa 8 kwa jina la Yesu. Mtembeleo mpya kwenye majira ya kale kuwa mapya kuanzia sasa. Mtembeleo mpya kwenye nyakati za kale kuwa nyakati mpya kuanzia sasa. Mtembeleo mpya kwenye njia za zamani kuwa njia mpya kuanzia sasa. Mtembeleo mpya kwenye njia ngumu kuwa njia nyepesi kuanzia sasa. Bwana, nabadilisha ya kale kuwa mapya kuanzia sasa kwa mamlaka ulionipa. Ulisema lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Nabadilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu kufunga, Bwana, mambo ya kale na kuyafanya kuwa mapya. Yasiyokuwa na furaha yawe na furaha, yasiyoonekana yaanze kuonekana, yasiyosikika yaanze kusikika, yasiyojulikana yaanze kujulikana. Ninakushukuru Mungu kwa sababu leo umeruhusu mtembeleo mpya uwe katika maisha yangu. Nami ninakiri, Mungu, huo mtembeleo mpya uko kwa ajili ya kubadilisha maisha yangu kwa miezi michache iliyobakia ili niweze kumaliza mwaka. Ninaamini huo mtembeleo mpya utakwenda kubadilisha, maana mtembeleo mpya ni nguvu yako, maana mtembeleo mpya ni uwezo wako, maana mtembeleo mpya ni mamlaka yako, maana mtembeleo mpya ni sauti yako, maana mtembeleo mpya, Mungu, ni kauli yako ya mwisho katika maisha yangu, katika maisha yetu. Nasi Bwana, alfajiri ya leo tunapokea huo mtembeleo mpya, na ninatangaza mtembeleo mpya sasa uko katika kila nyanja ya maisha yetu, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakushukuru kwa sababu umeingilia kati maisha yangu mwezi wa 8 na unaenda kuyabadilisha kwa viwango vikubwa na vya kushangaza. Imekuwa hivyo kwetu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen, amen. Mungu akubariki sana na kutakia mwezi wa 8 wa ushindi na mafanikio bora mapya katika maisha yako. Shalom, shalom, na Mungu akutunze, uwe na siku njema na mwezi wa 8 wenye ushindi na mafanikio bora. Amen. Tumalize na ukiri wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yetu.